KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
E bana, mdau wa KASACO Media, kama nilivyoambia bado nazunguka, nipo kitahani, mama wa challenge. Mwingine feki ukimuona. Ukiniona mimi umeona challenge. Ukiona challenge umeniona mimi, au sio? Sema nini, nipo na washikaji fulani hivi wawili hapo wametulia, ise wametulia unyama mwingi sana, na nitakwenda kuwauliza baadhi ya maswali ambayo ni challenge zenyewe, au sio? Changamoto hivyo yani. Habari, uko poa?
Ya nzuri. Ya niko poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sony Pro, namba mtaa.
Ah, namba wa mtaa?
Ya namba mtaa.
Hiyo ina maana gani?
Yaani tuseme yani umashikaji wangu wamenielewa hapo, yani sijui kuhusu masuala mademu nini na nini, ya ni wanakuja hapa nawapatia.
Ala, jamani, kama umemwelewa sijui. Vipi na wewe?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Big Pro.
Big Pro.
Pro.
Big Pro.
Yeah.
Wewe ni producer?
Hapana.
Why sasa umejiita Big Pro?
Yes.
Au ni production wanakuambia sijui production, sijui mambo ya nini, tueleweshe vizuri.
Kwanza mtu akiitwa pro kwamba ni tungesema big pro, yani mtu mkubwa special ndo big pro.
Ah, umesoma wewe English.
Yeah. Ah, sio sana.
Maana nasikia mapro hapo na unaielewesha vizuri sana. Sio sana, kidogo.
Sio sana. Yani najaribu tu.
Naweza nikakuuliza swali moja tu ukatuambia kwa English.
Hapana. Ndio kwamba nimeanza kusoma shule wiki 3 hapo zimepita hapo. Kwa hiyo mimi ni newcomer.
Newcomer.
Yeah.
Lakini hiyo wiki tatu kuna baadhi ya vitu ambavyo mmesoma vya newcomer. Kwa hiyo naweza nikakuuliza swali la newcomer.
Ah, hapana.
Kwa nini?
Utakuwa umenitupa mbali sana.
Hapana, ni umo umo tunapita umo umo kwenye newcomer.
Ah, hapana. Bora tuongee Kiswahili hapa hapa. Yani, yeah, Kiswahili.
Kiswahili. Mimi nikwambie Kiswahili ila wewe uniambie kwa English.
Ah, hapana.
Hapana, mbona unajitupa? Vipi na wewe umesoma?
Hatuelewi, mimi sijasoma hata kidogo. Yaani sina hata jua kama sijui kama ndio nini ya.
Labda kuelewesha newcomer manake ni mueleweshe basi hapa.
Yaani mwanza mwaka Kiingereza.
Au sio?
Yeah.
Umemuelewa sasa mnakuwaje marafiki afu amuelezani amuambizani kwamba hii inakuwa hivi inakuwa hivi, mnaishi
Ameshakwambia kwamba hapo ni namba ya mtaa. Kwa hiyo ni mtu wa kona kona nyingi sana.
kitaa.
Yaani yeye na shule haviendani yani.
Aviendani. Okay, sawa, twende na challenge hii hapa. Anakuambia hivi, Bible inasema kuwa samehe 7 mara 70. Hiyo 7 mara 70 ni ngapi?
Ni saba tu.
Ni 7 tu.
Ni saba tu.
Kivipi? Yani tufafanulie ni 7 kivipi?
Ah, mimi sio hata kwamba mimi sijui mambo kama hayo. Ndio kwamba najua kama ni saba tu. 7 mara 70 ni saba tu.
Ni 7 tu.
Yeah, ni saba.
Okay, ni vizuri sana. Na kati ya njaa na miguu ni kitu gani kinakupeleka hotelini ili upate kula chakula?
Miguu.
Ni miguu.
Yeah.
Miguu ndio inakupeleka.
Kwa sababu nisingekuwa na miguu nisingefika hata hotelini. Yeah.
Ila hata ukiwa umeshiba miguu inakupeleka hivyo hivyo hotelini.
Yeah. Yeah.
Au sio? Okay, ni vizuri sana. Vipi na wewe mshikaji, unatumia M-Pesa kwenye simu yako?
Ya natumia M-Pesa.
M-Pesa?
Yeah.
Ile M kwenye pesa ina maana gani?
M kwenye pesa.
Ndio.
Ah, hatuelewi mambo kidogo amechanganya.
Ila si unatumia M-Pesa lakini ile M ile kwenye pesa ile ina maana gani?
Ya natumia M-Pesa. M M yani tuseme ile M-Pesa, si ile M ya kwanza ile. Ah, si yani waga
Okay, ni sawa. Kuna 4G, 5G, sijui ma GG hivyo. Ile G inakuwa ina maana gani kwenye 4G, 5G?
yani tuseme ile 4G, 5G, ile G, G tu ni zile G.
Inakuwa ina maana gani? Ile G, G tu. Achana na 4 sijui nini 5, zile G tu zinakuwa zina maana gani?
Yani kama vile tu kuonyesha kiwango. Yeah, yani kama vile ni kiwango ya.
Kiwango. Ni kiwango. Na wewe unasemaje kuhusiana na hilo? 4G, 5G, sijui ma nini G, ile G inakuwa ina maana gani?
Ile G. Ile G kwamba ni yani kitu ambacho ile G kwanza ni yani ni kitu ambacho kiko pale kwa sababu yani kinaonyesha international ya mtandao, yani ikikuwa 5G yani inaonyesha kwamba ipo mtandao wa
Elezea kuelewa vizuri. Inatoka kwenye 5G inaingia 4G au si?
ya sa kidogo hapa ni swali ngumu kidogo kwa sababu ni kitu ambacho yani hatuna issue nacho mambo ya 5G ya nini, hatuna issue nacho, yani kitu ambacho hatukijui hatukifahamu, kwa hiyo kuelezea ni vigumu sana. Yeah.
Okay, ni vizuri sana. Mimi narudi tena upande huu hapa. Bana, ni challenge, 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 challenge. Nakwenda kumalizia na hii hapa. Okay, hivi ni mwanamke akiwa na tabia kama za mama yako, unaweza kumuoa? Akiwa na tabia kama za maza, yani mwanamke yoyote yule ambaye uko naye au labda unampenda akiwa na tabia kama za mama yako, unaweza ukamuoa?
Ah, kidogo hapo. Changa, yani tabia kivipi? Yani tabia
Yaani hali tu tabia kama za mama yako. Wewe mwenyewe unajua mama yako ana tabia gani?
yeah.
Zile zile ambazo mama yako hanazo naye anazo hizo hizo.
Hizo hizo. Yaani kunichapa yani siwezi, mimi siwezi ya.
Mbona ukuchapa tu kwa hiyo maza anakuchapa mpaka sasa hivi maza anakupiga?
Ah, pa. Yaani tuseme hiyo hatua kunichapa hadi sasa hivi hiyo uwezo anao, ila ana nani kwanza umri unajua anaweza kanichapa.
Okay, basi ukiachana na kuchapa kwa sababu kila mtu alichapwa na wazazi wake. Tabia zingine kabisa ambazo unajua mamangu ana tabia hizi, ana hizi, ana hizi.
Ya, yaani kuachana kwanza hizo sijui yani kunyanyasiwa sijui nini najua nini. Ya, naweza nikamuoa kwa mamangu ana tabia nzuri. Ya, ana tabia nzuri. Kwa hiyo naweza nikamchukua na muweka ndani na anakuwa mama mtu. Ya, yani nitakuwa najikumbushia mama kupitia yeye sasa.
Au sio? Na vipi labda baba yako mkwe akawa na tabia kama za baba yako wewe?
Ya.
Vipi hapo na penyewe inakuwaje?
Yani hapo.
Utaishi naye shega shega au itakuwa ni ile ukimuona hivi unapita hivi?
Yani hapo itakuwa ni mbwai mbwai, yani kofi kofi, yani da, yani sitamani.
Vipi na wewe? Na wewe unasemaje kuhusiana na hiyo?
Ila baba mkwe hilo. Ah, hapana, hiyo sio poa.
So poa.
Yaani mbwai mbwai.
Bye bye.
Ngumi ngumi.
Si mdau KASACO Media, mimi nimemaliza kama hivi challenge, mama wa challenge. Naitwa Black Beauty, hapa ni KASACO Media. Lakini pia usisahau Love Clinic jamani. Love Clinic ipo on trend sasa hivi, ipo mtandaoni, itafute uweze kutufuatilia. Lakini pia nimeungana na Professor Makuga, tupo pamoja ili mradi kuweza kushauri watu wenye mahusiano yao, wenye ndoa zao, au sio? Hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty, endelea kuwa pamoja nasi. Bye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.